Timu ya AFC Leopards inayoshiriki katika ligi kuu ya soka humu nchini kimepokea udhamini wa shilingi milioni 60 kutoka kwa kampuni ya Sportika kinapojiandaa kwa msimu mpya wa ligi. Klabu hicho ambacho kilimaliza katika nafasi ya sita msimu uliomalizika hivi punde pia kitapewa jezi na kampuni hiyo katika msimu mpya uliopangwa kuanza Septemba mwaka huu.
Akizungumza baada ya kupokea udhamini huo wa shilingi milioni 60 kutoka kwa kampuni ya Sportika, kinara wa AFC Leopards Dan Shikanda alisema kilabu hicho kina matumaini ya kupata matokeo bora msimu ujao baada ya kupata alama 49 kwenye msimu uliokamilika.
Our serious problem has been financial instability. Since 1964, we have never been able to pay our players' salaries on time. The last 3 years have been a tough time for this club.
Katibu katika Wizara ya Ulinzi Eugene Wamalwa alisema ufadhili huo utasaidia kuboresha matumaini ya wachezaji ambao wakati mwingine hukaa kwa miezi kadhaa bila marupurupu.
It's a club with a great history dating all the way back to 1964. But it's also a club that is struggling because of financial hardships here and there. And I must thank the leadership of AFC Leopards.
Wamalwa pia alikariri kujitolea kwa serikali kuboresha viwango vya michezo humu nchini.
A nation that does not honor its heroes will itself be forgotten. So we cannot forget our legends, we cannot forget our heroes, and that is why I'm very proud to be part of the team of professionals, the team of supporters of AFC, who will be participating in this tournament, the Lidonde Cup, on 9th of August.
Kilabu hicho kinachofundishwa na Patrick Aussems kilikamilisha msimu wa mwaka huu wa ligi katika nafasi ya sita kwa alama 49. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.